Katibu wa idara ya uenezi CCM Zanzibar Hamis Mbeto Hamis amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa hospitali ya jimbo la Kojani katika mwendelezo wake wa ziara aliyoifanya kisiwani Pemba. Hospitali hiyo ambayo inayojengwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Chande inatarajiwa kuwa ni ya ghorofa moja ambayo itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa sambamba na huduma mbalimbali ikiwemo upasuaji sambamba na mambo mengine. Katibu mwenezi pia ametumia nafasi hiyo kuwaeleza watu wa kisiwa cha Pemba wale ambao hadi hivi sasa majimbo hayo yanaongozwa na vyama vya upinzani kwamba wakati umefika sasa wa kukichagua Chama cha Mapinduzi, ndio chama kinachowajali wanyonge na kuleta maendeleo. Na akatolea mfano kwa jimbo la Kojani ambao kwa zaidi ya miaka 30 lilikuwa liko chini ya vyama vya upinzani, ambapo amesema hakukuwa na mafanikio yoyote ambayo Kojani wameyapata kutoka kwa wawakilishi wao. Lakini baada ya muda mfupi tu Mheshimiwa Chande kuingia madarakani, baada ya kumpa nafasi ya ubunge, ameweza kufanya mambo makubwa, mambo ambayo leo hii inaleta faida kwa wananchi wote wa
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kojani kutafuta fursa kuona anapata hospitali nyingine. Najua serikali inajenga hospitali za kisasa kila wilaya na vituo vidogo vidogo vya afya.
Ni kweli. Sawa sawa.
Labda jengo hili tunatarajia kukamilika kwake litachukua muda gani?
Sawa. Asante Mheshimiwa. Kwa majina naitwa Engineer Hamis Saidi, ni site engineer katika huu mradi wa ujenzi wa hospitali Kiuyu Minungweni. Mradi huu ni mradi wa mwaka mmoja, lakini kutokana na spidi yetu tunatarajia tukamilishe kabla ya hapo,
Ahadi hiyo
ili kupata fursa nyingine. Mradi huu ni wa ghorofa moja, yani ni G+1.
G+1.
Ni G+1 na tayari umeanza. Sasa hivi tuko hatua ya tushasimamisha starter column. Kesho tunatarajia kumwaga concrete ya base, alafu tunaendelea kwa hatua nyingine.
Je, material yote unayo ya hatua ya mwanzo?
Material ya hatua ya mwanzo mengi takriban 95% yapo, kwa sababu nondo zote zipo, kokoto mchanga upo, tofali zipo zishaanza kuja, lakini kiwandani zipo nyingi sana. Kwa hiyo kesho kokoto zinaanza kuingia kwa ajili ya kuanza kumwaga concrete ya base.
Material ya kutengeneza tofali mmeyapima uwezo wake? Hana tatizo.
Hayana tatizo na certificate tunasubiri muda ufike ili zije kwa mara ya pili. Mkija kwa mimi inakuwa certificate za concrete zipo, hata za cube test za zege itakuwa zipo.
Kwa maana installment ya mwanzo iliyolipwa hii utafikia pazuri, si ndio?
Matarajio yetu tutafikia pazuri.
Na fedha hazina tatizo, zinakuja kwa wakati.
Mpaka sasa hivi fedha hazina tatizo.
Sawa sawa, sisi tumesikia madhali umesema baada ya mwaka mmoja jengo litakuwa lishakamilia, na kwa kweli mambo yanakwenda vizuri, si ndio tunavyoomba.
Nashukuru. Naam. Asante mheshimiwa.
Tunaomba hospitali hii ikamilike ili wananchi wetu wapate huduma kupitia hapa.
Sasa mheshimiwa.
Ndio hii ni ndo maelekezo ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa.
Ndio maana siku zote tunasema ndugu zangu wa Pemba kwa muda mwingi wamepoteza wakati.
Sasa.
Wamepoteza wakati kwa kuchagua viongozi waongo, naweza kusema.
Of course.
Maana miaka tangu sasa miaka 30 walikuwa wao wabunge, wao wawakilishi, lakini huna kitu unachoweza kukiona ukasema hichi kimefanywa na mbunge. Lakini kwa kweli mimi nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Chande. Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa Kojani, anajitahidi sana kabisa. Kwa sababu mambo haya tumezoea kufanywa na serikali kuu, si level ya jimbo.
Sawa sawa, kweli.
Lakini hospitali kubwa kama hii G+1 anajenga. Kwa kweli mimi nimpongeze, lakini na nyinyi wakandarasi hakikisheni mnafanya hii kazi kwa kumalizika kwa wakati.
Asante.
Hii hospitali tunahitajia sana imalizike kwa wakati, na muhimu sana.
Sawa.
Na wewe unaposema vifaa vyote vipo, na mimi bahati nzuri nimezungumza naye jana siku kwamba vifaa vipo, pesa imeshatoka, na naamini kazi itaendelea vizuri.
Sawa sawa. Naam.
Tusitarajie hapa site engineer kuja kusikia malalamiko aidha vibarua ama wafanyakazi wengine hakulipwa pesa zao. Najua kila kitu kiko vizuri, na wewe ni site ambayo site ni kwa Kiingereza jamani.
Kweli.
Huyu ni engineer aliyokuweko kwenye mradi tunaita.
Mradi.
Ukisikia site usiku maneno ya kupamba pamba tu engineer. Ni engineer aliyekuwepo
Mradi.
kwenye mradi ambao unatekelezwa.
Sasa.
Basi mimi nikushukuru, nikutakieni hii kazi ifanyeni kwa bidii na kwa ari, nikijua hospitali hii ikikamilika itatufurahisha ndugu zetu na watoto wetu watapata huduma bora, na ndiyo agizo la Mama Samia na ndiyo agizo la Dr.
Asante.
Mwinyi.
Sasa.
Wao mmeona wametengeza hospitali kila wilaya. Sasa na hii level ya jimbo, Chande anaingia kwenye historia kwa hospitali hii.
Of course.
Nadhani atakuwa ndo mbunge wa kwanza,
Ni kweli.
Kuonesha mfano.
nadhani.
Ni kweli.
Na kwa kuwa mimi ndo katibu mwenezi wa Zanzibar, najua wote wanaofanya ubunge na wawakilishi kwa kujenga hospitali mwenyewe hii kuanzia msingi mpaka jengo la G+1, ambapo kwa kweli atakuwa ndo mbunge wa kwanza kwa level hii.
Ya mfano.
Maana hospitali itajengwa itakuwa mpaka na sehemu ya kulaza watu.
Ni kweli.
Kwa kweli ni hatua kubwa, na kwa kweli tumuombee Mungu na tumpongeze sana. Lakini na saa zangu kwa wananchi wa Kojani, bahati nzuri mmeteseka sana kwa kupata viongozi wa aina kama Mheshimiwa Chande.
Amin, amin.
Sana.
Basi kwa hakika mtunzeni. Lakini jana nilikwambia mwenyekiti, fanyeni mtakavyofanya, hakikisheni Mheshimiwa Chande 2025 mnampatia msaidizi kutoka Chama cha Mapinduzi ili mambo mazuri haya yaendelee.
Sana sana. Tumpe msaidizi. Tumpe msaidizi wake. Sawa.
Sawa sawa.
Mimi nadhani kama hata wenyewe wazee wale wetu walikuwa wanatoa zile sumu wanajisuta. Leo nakuta mbunge anafanya vitu kama hivi, wao walishindwa kufanya hata kibanda kile, manake miaka 30. Chande na miaka miwili tu sasa hivi na miezi kama 9-10.
Sasa.
Leo mambo kama hayo, si hapa tu, mambo mengi kafanya. Kwenye chama kajenga matawi, kwenye kila pahala kaboresha, kwenye maji
Sana sana. Sana.
Shule anasaidia
kaboresha, mashule anasaidia. Sasa jamani, jamani, chonde chonde, wananchi hawa wanahitaji maendeleo, hawahitaji ushabiki wako.
hata
Sasa.
Chagueni mtu ambaye anaweza kutekeleza haya mambo.
kweli.
Na mimi nikasema makusudi leo nitapita nijionee, ili kwenye faili yake Chande nijue naandika nini.
Sasa.
Asante.
Hivi kwa hali hii unaenda kuandika nini?
Taandika vyema sasa.
Good.
Maana wewe hata kama humpendi Chande utaandika Mungu anakusuta.
Kweli.
Yule Mungu anakusuta. Ama watu wa Kojani mumkatae Chande, Mungu atakusuteni.
Kweli.
Kwa ushabiki tu
Sana sana.
Hapana shaka.
Tutakuwa hatutumtendea haki sasa.
mtakuwa mumtendee haki.
Kweli.
Kweli mimi nikushukuruni, nimepita hapa kuona kazi,
Tutajitahidi. Tutajitahidi inshallah.
Ndio, ndio.
kazi inaendelea vizuri, na kwa kweli mimi nikutieni moyo kwamba wananchi wa Kojani mmefanya maamuzi sahihi, na haya ndio mtaweza kwenda kuambia wengine kwamba tulipoteza muda.
Asante. Sana.
Sasa hivi mbunge CCM, mwakilishi CCM, madiwani wote CCM.
Sisi diwani sisi.